Nam salawatullah dhil karami tataghasha safwatal umami masara rakbun ila alharami birasulillahi walbadawi. Naam, katika majali ya faida ya uradi baada sala almaktuba twa sura Inna anzalnahu, Suratul Qadri. Inaposomwa Inna anzalna baada ya swala ya faradhi, faida yake ipi? Riwaya Al-Husayn bin Ali radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala, anasema qala alayhi salatu wassalam, man qaraa inna anzalnahu. Sawa, Bwana Mtume anasema yeyote mwenye kusoma inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaika warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Fi faridhatin min alfaraidhi, katika swala yeyote ya faradhi, katika miongoni mwa swala za faradhi yeyote, iwe adhuhuri, alasiri, magharibi, insha, subuhi. Nada munadi, yuko mwenye kutangaza, malaika aseme ya Abdullah kad ghufira laka ma madha min dhunubika fasta'anif al'amala, hakika Mwenyezi Mungu amekwisha kukusamehe wewe makosa yote ambayo tayari umekwisha kuyachuma yaliyetangulika. Sasa itakase amali yako kwamba ni njema, haina mapungufu ya aina yoyote. Faida sura ya Al-Qadri qabla au baada sala. Ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, amesema li ashabi, aliwaambia aturiduna an yaj'ala Allahu bainakum wa baina ibilisi radman, mnataka Mwenyezi Mungu ajalie yeye sawa baina yenu na ibilisi uzio, ngazi. Yuradman kwa maana ukuta. Hamwezi kuonana, hamwezi kukamatana, hamwezi kusubiana, wala hamwe marafiki nyinyi na ibilisi alayhi lana. Ndio radma. Unataka ngao wewe, unataka ukuta wewe, Ukuta ule wa Yajuju wa Majuju, radman, bonge la ukuta, sildi inaitwa hiyo, ndio radma. Sawa. Karadmi Ajuja wa Maajuj, kama vile unavyoona sawa sawa, sink ama sildi ama ukuta wa Yajuju wa Maajuju, viumbe hao. Qalu naam, walimwambia Bwana Mtume, ndio twataka hilo. Basi ya Rasulallah, Bwana Mtume akasema iqra'u, someni, iqra inna anzalnah, iqra'u inna anzalnahu fi lailatul qadri, someni sura hiyo baada al-magharibi wa baada asubuhi, baada ya magharibi na baada ya asubuhi, thalatha, mara tatu. Na wengi wenye kusoma inna anzalna aqiba sala, ikiwa ni kama uradi, huwa mara tatu twaisoma inna anzalna. Sasa yote haya ni natija inayopatikana katika faida ya uradi. Kabla an tantahu min salatikum, kabla hamjaanza kutawanyika na kuondoka katika swala zenu, basi someni inna anzalna. Maqulu ya Allahu ya sahibal qudura farij anni ghammi wa karbi, ya Allahu ya sahibal qudura farij anni ghammi wa karbi, ya Allahu ya sahibal qudura farij anni ghammi wa karbi. Maneno haya kwa mwenye kusoma nyiradi, soma geni. Wana Ali radhiyallahu ta'ala anhu anasema man qara inna anzalnahu fi lailatul qadr, yeyote mwenye kusoma inna anzalnahu fi lailatul qadri baada al-isha, baada ya kuswali isha yake, saba marra, akaisoma mara saba, hafahu Allahu ta'ala min kulli bala, Mwenyezi Mungu atamkinga na mabalaa yote bwana. Wadaalahu 70,000 malaki bil janna, na watamwombea dua yeye malaika 70,000 wa peponi wote. Waman qara'aha yawma aljuma, mtu mwenye kusoma inna anzalnahu siku ya aljuma, qabla salati, baada kabla swala, thalatha marra, mara tatu, kataba Allahu lahu min alhasanat, Mwenyezi Mungu atamwandika katika watu wema Biadadi man salla aljumaa, kwa idadi ya wale wanaoswali Ijumaa siku hiyo, fi dhalika alyawmi, siku hiyo hiyo. Waman katabaha liimrati amauqa, na yeyote ambaye atakayemwandikia mkewe ambaye anapata tabu ya kujifungua, sahalallahu alaiha alwilada, Mwenyezi Mungu atamsahilishia namna ya kujifungua panakuwa pepesi kweli kweli. Waman qara'aha aqiba kulli salati mafrudha, yeyote mwenye kuisoma kila swala ya faradhi, inna anzalnahu a'tahu Allahu nuran fi qabri, Mwenyezi Mungu atampa nuru kaburini mwake bwana. Wa nuran inda almizan, atapata nuru wakati wa kuhesabika. Wa nuran inda sirati, na mwanga na giza, mwanga nuru wakati wa kupita katika sirati, ile njia nyembamba. Khazinatul Asrari, maneno hayo unayapata kadhaa fi Khazinatul Asrari. Mpewe nini? Mpewe nini sasa? Inshallah faida hii acha tufanye iktina, tutosheke nayo. Tutakuja kuondoka na faida zingine, khawaswi za Suratul Qadri, khawaswi zake. Allahul musta'an amma yasifun.